Ndugu zangu, marafiki zetu wa Al-Hikma Foundation, vyombo mbalimbali vya habari, vijana mbalimbali wa Kitanzania mliomo ndani ya ukumbi huu, ukumbi uliotuunganisha baina ya nyinyi na sisi Al-Hikma Foundation, napenda niwaamkie na niwaambie assalamu alaikum, na kwa Kiswahili niseme amani ya Mola daima iwe juu yenu. Ndugu zangu, nimependa nikupeni taarifa njema.
Waziri wa kwanza aliyetuleta katika viwanja hivi, na nasema leo hadharani jambo ambalo yeye mwenyewe pengine kalisahau.
Ndoa za watu 50 tulizoahidi katika mashindano ya Qur'ani mwaka huu pale uwanja wa Uhuru, mambo sasa yameshaanza kupamba moto na mambo yanaelekea vizuri.
Tulipoona mashindano haya hakuna ukumbi ambao unatosha.
Akipenda Mungu, mwisho wa mwezi huu nitawaita rasmi kwa minajili ya kufanya press conference na nyinyi, na kiufupi ndoa yetu itakuwa ni mwanzoni mwa mwezi wa 8. Si jambo la kukosa. Naomba nyote muwepo, media zote ziwepo, TV zote ziwepo, bloggers zote ziwepo, magazeti yote yawepo, channel zote ziwepo, ili Watanzania na walimwengu wote washuhudie tukio hili adhimu, muhimu na adimu. Na mwisho niseme, baada ya kuona mahitaji ya vijana wa Kitanzania ya kuliendea suala zima la ndoa kuwa ni kubwa, badala ya vijana 50 sasa tumeongeza mpaka vijana 70. Nimependa niwape taarifa hii mapema ili mwisho wa mwezi nitakapowaita nisiwe ni mwenye kuwastukiza. Naitwa Sheikh Kishki, mwenyekiti wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kwa ujumla, na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma.